Unawezaje kwenda kwenye geto la mwanaume binti, kama na wewe sio kapepo kengine, umekutana na pepo linavaa suruali? Kwa hiyo mmekutana pepo kwa pepo, pipa na mfuniko, alafu baadaye ndio na oh, ameniumiza, oh, ameniliza. Nilijua tu nyie kazi yenu kuleta buku tu, maana haya madongo yanawahusu. Haleluya! Tunasema haya, unasema kwa nini mchungaji unaweka vitu live? Nyie ndio mnaotusumbua wachungaji. Mnapokuja ofisini kulialia, ameniumiza, ameniumiza. Amekuumizaje? Kakuumizaje? Alisema tanichumbia, alafu kaniacha. Sasa kama amekuacha kuna shida gani? Angeniacha hivi hivi, angeniacha hivi hivi. Kumbe ulifanyaje? Ulianguka naye, ndio maana yake. Sasa wewe kapagani kakubwa, wewe unakuja kwenye ofisi ya mchungaji, yani muuza bangi, unaenda kituo cha polisi. Kuna wakati mpaka najiuliza, hivi mnatudharau kiasi gani? Hivi mnatudharauje wachungaji? Kwamba unakuja kushitaki kwamba mchungaji, mzinzi wangu ameniacha. Unamwambia mchungaji kabisa, mzinzi wako amekuacha, ameenda kusini na mwingine, kwa hiyo moyo unakuuma. I say, hivi kanisa tunalipeleka wapi? Ile hofu ya Mungu ndani ya maisha ya waumini imeenda wapi? Mbona siku hizi hofu imetoweka? Watu wanachapa dhambi mchana kweupe, hawana hata hofu, hawana yani. Tena kwa haya zingine wanajua kabisa fulani anatoka na fulani, fulani anatoka na fulani, alafu wana amani, hawakemeani, hakuna anayemsimamisha kwenye kwaya. Unamwanzaje? Anasema wewe unanisimamisha na wewe wako yule na huyo wako yule. Yani ndani kwa ndani ni uchafu. Na hivi ninavyoongea, wale wanaotoka wawili wawili wanaangaliana, na tukimaliza hapa wataulizana maswali kwamba sasa tufanyeje, tuendelee? Na mimi nasema kama mlikuwa na tabia ya namna hiyo, ndio maana mimi nawakemea live, na Mungu awasamehe kabisa. Jioni ya leo, okoka, badilika. Kama haiwezekani, kwa nini usipishe kwaya kuliko kuichafua? Kwa nini utaishi maisha machafu namna hiyo mpaka lini? Utaumiza watoto wa watu mpaka lini? Ndio maana siku moja nilisema, mzee, vijana waliofikia umri wa kuoa waitwe. Kwa nini huoi? Kwa nini huoi? Waitwe ofisini kwamba umri unaenda, kuoa huoi, uharibifu tunakuona. Maana bora ukisema najipanga utulie sasa, sio kuoa huoi, unashambulia tu binti tulichoomba, unatuumiza, unakuwa na haka unakaacha, unakuwa na haka unakaacha. Kuoa oa, najipanga, najipanga. Wengine waitwe, maana huu ni uharibifu. Huwezi kusimama stendi alafu unasema hutaki kusafiri. Unatafuta nini kituoni? Mahubiri ya leo ni magumu, lakini natamani yalete uponyaji wa nafsi.